Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange wa Kimambi ambaye ni dada wa taifa, Baba Levo fundi majumba au Chawa Pro Max. Moja ya posti ambayo ameiposti Mange Kimambi ambaye ni dada wa taifa kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, amemuomba kaka yake kipenzi ambaye ni baba wa Levo aende DM, kuna jambo akalithibitishe. Je, ni kweli? Kabla hajaruka hewani na kutueleza siri hiyo ambayo inasubiri uthibitisho wa Baba Levo. Sasa Mange Kimambi baada ya kuandika ujumbe huo, Baba Levo naye amekuja na kumjibu na walimwengu wamebaki wanashangaa kweli kweli. Mange Kimambi yeye alikuja akaposti picha ya Baba Levo akasema kwamba Baba Levo njoo DM kakaangu kipenzi. Nimesikia kuwa watu wamezagamuana mlivyokuwa Mbeya. Naomba unipe uthibitisho kwanza kabla sijaruka na story. Njoo DM ndugu yangu. Anaomba uthibitisho kutoka kwa Baba Levo kabla hajaachia hiyo story. Anaomba athibitishiwe na Baba Levo, ndo alikuwa ni mashahidi. Lakini akamalizia kwa kusema kwamba jamani, mastaa wana upwilu kuliko sisi binadamu wa kawaida. Jamani, mastaa wana upwilu kuliko sisi binadamu wa kawaida. Sasa official Baba Levo fundi majumba au Chawa Pro Max, hey, akaja akaandika maoni yake akimjibu Mange wa Kimambi na mabishano kidogo yawe makali. Baba Levo yeye alikuja akaweka emoji za kucheka sana, akasema kwamba sifanyi kazi Mange Kimambi apu mwehu wewe. Akamalizia kwa emoji za kucheka, sifanyi kazi Mange Kimambi apu mwehu wewe, kisha akamalizia emoji za kucheka. Ni kama vile Baba Levo anamkataa Mange Kimambi kwa kila alichokiomba, lakini Mange Kimambi akamtagi Baba Levo akasema kwamba we naye mwehu kweli, wewe naye mwehu mwenyewe, kwani nimekuambia ni bure? Sinakupa hela ukacheze kasino ziliwe, alafu niliposti na nyimbo yako, kumbuka hilo ni deni, inabidi ulipe, njoo DM bwana. Naambiwa hausithibitishi bure, atakupa pesa ili uende ukacheze kasino. Unajua Baba Levo ni mtu wa kamari sana. Baba Levo ni mkamaria sana. Pesa zake nyingi Baba Levo zinaishia kwenye kasino, pesa zake nyingi zinaishia kwenye kamari. Kwa hiyo Baba Mange Kimambi anajua hata akimpa pesa lazima akacheze kamari. Anaomba aje athibitishe hilo, apewe pesa akacheze kamari, lakini akamwambia ana deni naye kwa sababu alisapoti nyimbo yake kwa kuiposti kwenye ukurasa wake huu. Kwa hiyo ni deni, inabidi amlipe. Hayo ni majibishano kati ya Mange Kimambi na Baba Levo. Lakini na walimwengu wengine na wao waliandika maoni yao mengi tu, kama huyu hapa akaja akaandika akasema kwamba mnatuchanganya, tulale au tusilale usiku wa manane huu. Mange Kimambi akaweka emoji za kucheka tu. Lakini huyu hapa akamtagi Baba Levo akasema na kaposti kweli nyimbo yako na ilienda kweli kweli. Kwa hiyo inapaswa uthibitishe hilo, sisi tupate uhondo jamani. Lakini kama unamkubali Mange Kimambi kama mimi, gonga like hapa. Kama unamkubali Mange Kimambi kama mimi, gonga like hapa. Lakini huyu hapa akasema kwamba upwilu ndio nini eti jamani? Baba Levo unampa laki tu anakupa umbea wote. Baba Levo unampa laki tu anakupa umbea wote. Lakini kwani kuna ubaya gani Baba Levo wewe? Lakini hapo kwenye upwilu nadhani kuna watu tayari walishaliwa huko na ushahidi upo mpaka umetumwa kwa bibi harusi Mange. Naambiwa itakuwa kuna watu wameshaliwa huko na ushahidi upo. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba sasa lilale au nisubiri confirm ya Mange, mbona nichanganya kweli kweli. Lakini navyomjua Baba Levo lazima akiliwa kule kasino atakumbuka kuna ahadi amepewa na Mange Kimambi usiku huu wa manane, atatoa uthibitisho huo. Mange, shusha tu gazeti, mambo ya ushahidi tutajua wenyewe tutaupata wapi. Mange Kimambi, shusha tu gazeti, mambo ya ushahidi tutajua wenyewe tunaupata wapi. Subiri kwanza, binadamu wa kawaida wakojoe. Lakini dada Mange Kimambi, wewe ni kiboko kweli kweli. Ukiona Mange anakuita kaka angu kipenzi, jiandae. Kaika emoji za kucheka.
Lakini huyu akasema kwamba mpe hela ya kamari tu, atakupa hadi ushahidi wa video. Mpe pesa ya kamari tu, BABA LEVO atakupa kila kitu, paka ushahidi wa video. Maoni kwa kweli ni mengi sana. BABA LEVO bana, wanakutisha kwa sababu wewe ni mkamaria. Lakini ni mtu ambaye ana misimamo yake kabisa. Naambiwa atapewa pesa ili akacheze kamari, atapewa pesa ili akazicheze kamari ziliwe zote. Mange Kimambi amemwahidi hivyo, akithibitisha tu hiki kinachoendelea huko, hiki kilichotokea huko Mbeya. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.